Wakati sakata likiendelea la wapendanao wawili kupigana risasi mpaka wote wawili kuweza kufariki, mmoja alipomuua mwenzie na yeye akaenda kujiua na kujitupa katika ziwa huko Mwanza, basi mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea kuibuka, na moja likiwa ni huyu mwanadada ambaye yeye ndiye alikuwa kwanza kufariki. Watu wengi wamemlilia tofauti na ilivyokuwa kwa huyu mwanakaka ambaye ndiye aliweza kusababisha kifo cha huyu mwanadada mpaka naye mwenyewe kumpelekea kujiua. Sasa mastaa wa Tanzania kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake, lakini kuna wale ambao walikuwa wameonyesha kuguswa zaidi kuliko wengine. H Baba ni moja kati ambao watu ambao wamekuwa kama waathirika hivi, kwa sababu anasema kwamba ameumwa, amelia mpaka amenyamaza, lakini siku yake, siku ya juzi haikwenda poa kabisa, ambapo tukio lilikuwa limemgusa sana baada ya kupata hiyo taarifa. Na kufuatia kauli zake mwenyewe H Baba, inaonekana ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwa karibu kweli kweli na huyu mwanadada. Na ukumbuke tu H Baba yeye ni mwenyeji wa Mwanza, kwa hivyo huyu alikuwa ni mshikaji wake sana. Yani ilikuwa akienda Mwanza basi lazima aende pale, na dada alikuwa ni makeup artist, kwa hivyo walikuwa wanaenda kupakana makeup na nini kwa ajili ya shows za H Baba. Lakini pia nikukumbushe kwamba ni washikaji, yani ni wale washikaji kindakindaki ambao walikuwa wanaongea, wanapiga story kama tu ambavyo watu wengine wanakuaga. Sasa hii pia imesemekana ni moja kati ya kichocheo ambacho huenda kikawa kimemsababisha huyu mwanadada kuweza kumfika iliyomfika, kwa sababu unajua unapokuwa karibu na mastaa sometimes alafu unakuwa mrembo kama vile, unaweza ukamsababishia wivu uliopitiliza mume wako, kwa sababu haamini. Na mara nyingi imekuwa hivyo, mastaa huwa hawaaminiki. Mtu ukiwa karibu na star basi mume wako anahisi tu muda wowote atakuzagamua wewe. Sasa ndivyo hivi ilivyokuwa imetokea. Lakini H Baba amejisikia vibaya sana. Wao wenyewe walikuwa na majina ya utani ambayo walikuwa wanaitana yeye pamoja na huyo dada. H Baba katika moja kati ya video alikuwa anasikika akimuita Mama Tintili na huyo dada alikuwa anamuita Baba Tintili. Kwa hivyo nafikiri unaweza ukaona namna gani walikuwa karibu, yani walikuwa ile close friends, yani close iliyopitiliza. Sasa katika baadhi ya comments watu wamejaribu kuzungumzia hili swala, wengine wakimpa pole H Baba, lakini wengine wamesema kwamba kuwa karibu na wanawake za watu sio vizuri. Kila mmoja ametoa maoni yake, na kwa upande wako mtazamaji, wewe drop comment yako niambie, hivi ni sahihi kuwa na rafiki ambaye ni mke ama mume wa mtu halafu anakuwa ndio the best friend katika friend list yako? Hivi ni sahihi kweli? Yani ni yule rafiki ambaye mnapigiana simu, mnaongea sana, mnachati sana na nini, ambaye huenda hata mume wako akawa hana amani na yeye. Hivi ni sawa? Kwa hivyo hiki ndio kitu ambacho kimetokea kwa upande wa mwanadada pamoja na H Baba. Lakini nikukumbushe tu kwamba H Baba ameachana na mwanamke wake Flora Mvungi. Kwa hiyo yule sasa hivi ni single boy, maisha yake anaendesha yeye kama yeye, anaishi kivyake vyake tu, yani bachelor. Japokuwa amezaa watoto wawili, lakini sasa hivi ni single boy, ni mtu ambaye anafanya music pamoja na uchawa wake, harakati zinaendelea mjini. Lakini katika swala la kuumizwa na kusikitishwa, watu wameazua sasa hapo na kusema kwamba kwa nini H Baba aumie kiasi hiki ili hali sio ndugu yake, yani just a friend, alafu ndio unalia kiasi hiko. Watu wakajaribu kuhusianisha kwamba kuna kitu gani kingine kilikuwa kinaendelea. Unajua watu wamefika mbali zaidi na wamemchana hapo hapo kwenye comment kwamba wewe unalia sana, ina maana unamisi nini? Hujapita naye kweli huyu? Kwa hivyo watu wakawa wanavuka mstari kabisa, yani they are crossing the line, kwa sababu hayo wanayozungumza kiukweli hata ndugu wakisikia ama wakiona hizo comment kidogo zinakuwa zinaleta utata. Na mimi naamini mtu akishafariki, hata kama kuna vitu alikuwa anavifanya, basi bora tunyamaze kuliko kumzungumzia vibaya. Of course kuna watu tayari wameshajifunza juu ya hiki ambacho kimetokea. Kuna watu pengine walikuwa wanapitia situation kama ambazo huyu mwanamama na huyu mwanababa walikuwa wanazipitia. Naamini sasa watakuwa wamejifunza kwa namna moja ama nyingine kupitia hili tukio kwamba ni kitu gani cha kufanya kabla hawajaweza kufikia hatua hiyo, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba yeye hawezi kufikia hatua ya kufa. Kila mtu anaamini kwamba kifo sio cha kwake, japokuwa katika indirect way tunaamini kwamba okay, ipo siku tutakufa, lakini kila mtu anaamini kwamba sio mimi nitakayekufa sasa hivi. Mtu anaamini kwamba atakufa mtu mwingine, ajali atapata mtu mwingine, lakini hivi vitu havina kinga na vinaweza kumpata yeyote, na ndo kama hivyo. Ina maana mwanadada Swalha hata yeye angekuwa hai na akashuhudia tukio kama hili, huenda angecomment katika peji zake na yeye ama peji za watu ambao wameposti tukio Kama hili la kinyama, na akasema kwamba wanawake tujitahidi kulinda, sijui kujilinda, ukiona unaonewa ondoka, lakini limemfika yeye mwenyewe. Lakini kitu kingine kizuri zaidi kwa mwanadada, alikuwa si mtu wa mitandao. Unaona watu maarufu walikuwa wanamfahamu, kina Shilole wameweza kutoa maoni yao pia. Shilole kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba huyu dada aliwahi kumfanyia makeup siku ambayo alikwenda Mwanza kwenye festival moja, yule dada ndio akamfanyia booking, akaenda akafanyiwa makeup hapo. So unaweza ukaona namna gani ambavyo mwanadada alikuwa yuko linked na mastaa, lakini swala la mambo ya mitandao ya kijamii kwake lilikuwa ni analipa nafasi ndogo sana, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram unaweza ukaona picha zake alizoziposti pale hata 20 hazifiki, na yeye ni makeup artist, labda alikuwa na page nyingine kwa ajili ya business zake, lakini swala la kujipiga piga picha hovyo hovyo, hata harusi yake hajaposti. Yani ni mtu ambaye amejiweka nje ya mitandao. Pengine labda mume wake aliweza kumcontrol hivyo, kwa sababu naona mumewe alikuwa na wivu sana. Sasa swala la kujiposti posti kila mara, akawa anaona atakuja kuibiwa siku moja, kwa hivyo huenda alimpiga pini pia asijiposti, yote hiyo katika kuhakikisha analinda mali yake. Lakini mwisho wa siku ndio limetokea la kutokea, ameshindwa kudhibiti hisia zake, hasira zake, mambo ndo yakawa kama hivyo. Japokuwa kuna imani nyingine pia ambazo sio za kawaida zinahusishwa, kwa sababu kuna kitu kiliokotwa hapo nyumbani, as I told you before, kwamba kuna kitu mfano wa maiti iliyofungwa sanda, kamdoli kadogo kaliokotwa hapo nyumbani, na mwanaume baada ya wiki moja baada ya hilo tukio kutokea akapigwa na njiwa kwenye shavu lake akiwa kazini ziwani. Baada ya kupigwa na njiwa, hapo hapo kifua kikambana, ikabidi arudi nyumbani, na aliporudi nyumbani hajamaliza wiki, tukio la kuua na kufariki mwenyewe ndio likatokea. So mambo ni mengi jamani, kikubwa tumweke Mungu sana mbele kabla ya vitu vyote. Yani tuweke Mungu mbele. Unaweza ukajiona una wivu sana, unaweza ukajiona unatamani kuuaua tu kwa sababu ya wivu wako, lakini sometimes unaweza kukuta si wewe, bali kuna kitu ambacho umeshaekewa ambacho kinakusukuma wewe uweze kutekeleza hilo tukio. Kumbe kuna mtu yuko mahali anakufanyia hivyo ili uweze kuharibikiwa tu, kwa sababu utakapoua kwa sababu ya kero za mwanamke wako ambazo zimekufika hapa zikapitiliza, yani zimekukera mpaka zikakukera tena, wewe unajiona hapa mimi nahitaji tulizo la moyo, na tulizo la moyo wangu mimi ni kumdhuru huyu mwanamke kwa namna yoyote. Sasa unafikia hatua ya kuua na unajikuta unaishia jela ama wewe mwenyewe unafariki kama ambavyo imetokea kwa hawa wanandoa. Naamini hapa watu mmepata la kujifunza sana. Kama unaona ndoa yako inaenda ndivyo sivyo, mahusiano yako yanayumba yumba, vipigo vimezidi, anza kwanza kuingia magotini. Baada ya hapo sasa angalia, je, huyu mtu anabadilika ama hizi ni tabia zake natural? Na kama ni tabia zake, basi chukua hatua ya kuweza kujiepusha mapema sana kuliko kuendelea kubaki hapo, halafu mwisho wa siku yakaja kukukuta makubwa kama ambavyo yamemkuta mwanadada yetu Swalha. Sasa mimi sina la ziada, na kikubwa tu niendelee kukukumbusha mpenzi mtazamaji, endelea kuhakikisha una hit the subscribe button ili tuweze kwenda sawa zaidi, na tukutane tena next time. Bye bye.